Leo Oktoba 20 mwaka 2021, kesi ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha inayomkabili Lengai Ole Sabaya ambaye alikuwa ni mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro pamoja na wenzake sita imeendelea katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, huku shahidi wa sita ambaye ni bosi wa Vodacom akitoa ushahidi wake kwenye shauri hilo. Bosi huyo ameambia mahakama kuwa cheo chake ni meneja wa ulinzi na ushirikiano na vyombo vya ulinzi na usalama wa kampuni ya Vodacom Tanzania PLC, ambaye amejitambulisha kwa jina la James Lisawa Wawenje akitokea makao makuu jijini Dar es Salaam. Akiongozwa na wakili mwandamizi wa serikali Ofmed Mtenga mbele ya hakimu Dr. Patricia Kisinda, shahidi huyo wa sita ameanza kwa kuieleza mahakama kuwa ameanza kufanya kazi hiyo tangu mwaka 2014 na wateja wake wakubwa ni vyombo vya ulinzi na usalama kama polisi, PCCB, mahakama na taasisi ambazo zinaisimamia Vodacom kama TCRA, BOT, TRA na Tume ya Ushindani. Mbele ya mahakama, James Wawenje amezidi kuiambia mahakama kuwa ushirikiano wa vyombo hivyo ni kuwapatia taarifa kwa mujibu wa sheria pindi wakizihitaji. James akaiambia mahakama kwamba mnamo tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2021 alipokea barua kutoka kwa kaimu meneja wa TAKUKURU mkoa wa Arusha akiomba taarifa za namba za simu ambazo ziliainishwa kwenye barua hizo ambazo ni nyingi na hawezi kuzikumbuka. Kwenye barua hiyo zipo namba zinazodaiwa kuwa ni za Sabaya pamoja na Enoch Mkeni. Katika hatua nyingine, shahidi huyo James akaiomba mahakama ipokee nyaraka aliyokuwa nayo na imechapishwa namba za simu za muda wa mawasiliano ya wahusika kati ya siku ya tarehe 20 hadi 25 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Jambo hilo lilipingwa na wakili wa utetezi Edmund Ngemela na kuweka pingamizi ambalo baada ya mvutano wa kisheria kwa muda mahakama ikatupilia mbali maombi hayo na kupokea nyaraka mbalimbali ikiwemo zenye maelezo ya muda ambao Sabaya na wenzake walikuwa Arusha siku ya tarehe 22 mwezi wa kwanza 2021. Shahidi aliendelea kusoma vielelezo hivyo ambavyo vilionyesha Lengai Ole Sabaya na Enoch Togolani Mkeni kwa nyakati tofauti walikuwa Arusha, taarifa zikionyesha walikuwa wakipiga na kupokea simu. Lengai Ole Sabaya anakabiliwa na mashtaka matano huku matatu yakimkabili peke yake. Inadaiwa mnamo Januari 22 mwaka 2021 Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita walijipatia fedha kiasi cha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mroso kinyume na sheria, na ni baada ya kumtisha kuwa anakwepa kodi kwa kuingiza bidhaa nchini kinyume na sheria, huku wakimtisha kumfungulia kesi ya uhujumu uchumi. Kutokana na muda kusonga, kesi hiyo imeahirishwa hadi Oktoba 21 mwaka 2021 ambapo upande wa utetezi utapata muda wa kumhoji maswali ya dodoso shahidi huyo wa sita wa jamhuri. Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, mimi ni Profit Manga, Wasafi News, Arusha.